Karibu yangu na Saleh Ali Jembe tupige na story namna ambavyo ameona ligi yetu, lakini kubwa zaidi kinachoendelea, basi na shaka ukiwa Mtanzania, kama sio Mtanzania, basi salamu za pole ziende kwa ndugu jamaa na marafiki kutokana na tukio la kudondoka kwa ghorofa pale Kariakoo, na zoezi la watu kuendelea kuokolewa linaendelea, lakini pia watu leo saa 6 mchana wataenda kuaga waliotangulia mbele za haki. Lakini jingine, kesho Tanzania tunaenda kufuzu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dhidi ya Guinea, tukipata ushindi tutakuwa tumefuzu kwenda AFCON. Lakini Romavich mrisi wa Miguel Angel Gamondi ataweza kuvivaa viatu ambavyo vimeachwa na Nasreddine Nabi Gamondi, na yeye tuko na Saleh Ali Jembe. Lakini pia mwenendo wa Simba anazungumziaje, bila kusahau Dube Day Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman. Boss, tuko vizuri?
Asante sana.
Wema?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Wana wapi pole tukio kubwa lililotokea Kariakoo?
Mimi nilikuwa safari, kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana na namna ambavyo limetokea, ukiona watu waliokuwa kule chini, watu ambao walikuwa wakituma zile message, ni kitu ambacho kinatisha kwa kweli, na lakini ni kitu ambacho kinatufundisha wanadamu. Mfano sisi kwa Waislamu wanasema kifo ni ibada. Anapotangulia mwenzako na wewe unaweza ukajiuliza, kwa sababu ukiangalia wale watu walikuwa wamefanikiwa kutoka nyumbani wakafika ofisini kwao wakiwa tayari kuanza kufanya kazi zao, hawakuwa wanajua lolote itakalotokea. Kwa hiyo mambo ya Mwenyezi Mungu anayajua yeye na ndio anayapanga, lakini tujifunze pia kwenye mambo mawili: kufanya vitu kwa ubora, ghorofa haliwezi kuanguka kama limetengenezwa vizuri, lakini mwisho kuwa na vifaa bora pia, kwa sababu majanga kwenye dunia yetu sisi kutokea ni lazima, tukubali au tukatae, lakini imeonyesha kwamba hata vifaa tulivyokuwa navyo ni duni. Tulikuwa na vifaa bora sana, tungeweza kufanya uokozi ikiwezekana wa haraka zaidi, au tungeweza kuwaokoa wengi zaidi. Idadi iliyotangazwa ni kubwa kwa kweli kwa wanadamu sisi. Kwa hiyo tuwape pole walioathirika, lakini naamini Watanzania wote watakuwa wameathirika, kwa sababu kuwapoteza Watanzania wenzako katika hali ile, mimi naamini ni kifo cha maumivu makali sana. Kwa hiyo Mungu awarehemu. Lakini niseme tuchukulie hili kama funzo kwenye kila ambacho tumekiona kilichotokea na tusikifanyie utani.
Sawa. Lakini pia leo kuna tukio jingine la kumwaga mzee King Kiki, mzee wa kitambaa cheupe. Wakati ile nyimbo inaiti kitambaa cheupe, ulikuwa na umri gani au ulikuwa unaisikia kutokea wapi?
Kitambaa cheupe by the way mimi ilinikuta. Unajua mimi nimekuwa mwandishi bora wa burudani mara mbili kwa Tanzania nzima. Na nafikiri ndio kwa mwandishi nikiripoti sana kuhusiana na burudani ikiwezekana kuliko mwandishi mwingine yoyote wa Tanzania. Na hata siku moja nilikuwa kwenye mitandao ya kijamii tulikuwa na share kitu kimoja cha Lady Jaydee, jamaa mmoja akaniambia, mambo ya burudani tuachie sisi, uendelea na mpira wako. Sawa, kichekesho tu nikaona ikasema, lakini King Kiki ni kati ya watu ambao alikuwa sosi wangu wazuri sana, kwa sababu mimi kwetu Sinza ilikuwa jirani na mzee Nguza. Sasa wakina King Kiki wote walikuwa wanakuja kufanya mazoezi kwa mzee Nguza. Kwa sababu sisi tulikuwa tukicheza na kina Papi. Wakubwa zetu walikuwa ni wale kina Nguza Mbangu, kaka zake na kina Papi. Hawa kina Chicho walikuwa wadogo, walikuwa dadao na kina Papi zamani, sasa hivi marehemu alikuwa anaitwa Koreta. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tunapenda pale kwenda kuangalia wakiwa wanafanya mazoezi kina mzee King Kiki. Kwa hata mimi nilivyoanza kuandika ilikuwa mara nyingi sana na ni sosi wangu, na bahati nzuri baadaye akawa kama vile mzee wangu. Lakini najua ameugua muda mrefu, na Global TV kupitia Global Radio wamefanya juhudi kubwa sana ikiwepo kuchangia, kumfikia, kumjulia hali, kuzungumza alivyokuwa akiendelea. Lakini ndio hivyo wanasema sisi sote ni wa kwake, sisi sote ni wa kwake, kwake tutarejea. Kwa hiyo imekuwa hivyo na tuseme ndio mzee wetu hivyo katangulia, lakini naamini kaacha alama kubwa, na nimeona mtoto wake Jessica kwa sababu ana kitambaa cheupe amekuwa anaiendeleza, lakini ilikuwa nashika ile kitambaa cheupe hivi watu namna hiyo. Sasa mimi kipindi kile nilikuwa source, kwa sababu kucheza mimi sio mzuri sana. Sababu sisi Wasukuma wagumu wagumu, kwa hiyo unakuwa unashindwa kucheza, lakini ni kati ya mafundi wa muziki na ametoa au kuwafundisha watu wengi sana.
Sawa, bosi, turejee kwenye football. Timu ya taifa tumepata ushindi dhidi ya Ethiopia pale Kongo. Kesho tunashuka dhidi ya Guinea saa 10 kamili jioni Benjamin Mkapa. Tunahitaji kushinda kufuzu. Lakini Watanzania wamekuwa na wasiwasi. Timu yetu tunapocheza nyumbani tumekuwa tupate matokeo mazuri. Kuna watu wakashauri, kwa nini mechi tusingeipeleka sehemu nyingine ikachezwe, huenda ikawa bahati yetu ya kufuzu ipo huko kuliko kuchezea nyumbani.
Mawazo ni mazuri, ingawa ninaweza kusema ni mawazo yanaendana na uoga.
Na uoga kwa nini? Ni sawa sana kusema mtu anakuja kupigania nyumbani kwako au ukapiganie sehemu nyingine ambayo sio kwako, kwa sababu kwako ukizidiwa sio ukachukua hata panga ukamkata. Kweli unajua anayesema vile ana hoja, na kama unakumbuka mimi nimewahi kulisema hili kwamba timu yetu inapocheza nje mimi huwa sina hofu nayo. Unafikiri unakumbuka? Lakini nyumbani hapa imekuwa sijui vipi. Lakini mimi naona inatokana na sisi wa Tanzania kushindwa kuiunga vizuri tu mkono timu yetu. Kama tukiamua kwenda kwa wingi kuwaunga mkono vijana, kuwapigia kelele, kwa sababu kikubwa yani wanachotakiwa ni point tatu tu. Lakini nataka nikwambie tunakutana timu ngumu sana. Na kama unakumbuka tena niliwahi kukuambia siku tumewafunga Guinea, nikamwambia usije ukazania tumeifunga timu nyepesi. Guinea ni timu ngumu sana. Lakini uthibitisho umekuja, unaona Kongo ambaye wametufunga sisi mechi mbili. Guinea wao wamewafunga Kongo. Na umeiona mechi ilivyokuwa. Haikuwa mechi nyepesi. Umeona striker lao lile kubwa kubwa ile shughuli yake ile. Maana kuna kazi ya kufanya, lakini bado mimi ninaamini tuna nafasi ya kufanya vizuri tukiwa hapa nyumbani. Kikubwa watu twende kwa wingi tu waunge mkono vijana. Na niliwaambia siku moja kwenye mpira kuna sometimes watu wanakuangusha, sababu ndio matokeo ya mpira, kuna sometimes wanafanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kama ni kuanguka au kusimama, twende tukaungana nao pamoja, tusimame au kuanguka nao pamoja. Mimi naamini inawezekana, na tukifanya juhudi tukaungana, Guinea atakufa na timu itakwenda kwenye AFCON, tutatengeneza yale malengo yetu ya kuwa na hat-trick ya AFCON.
Na kwa namna unavyoona performance yetu tuliocheza dhidi ya Ethiopia pale Kongo inakupa matumaini ya asilimia ngapi kwenda kuwafunga Guinea?
Asilimia 65 hadi 70. Na niliona watu wengi walilalamika baadaye, wasema timu mwishoni ilishambuliwa sana. Unapokuwa tuna mabao yetu mawili, kikubwa pale cha kwanza ni kuyalinda yale mabao, sio kwenda kushambuliwa uache space uweze kufungwa mabao mengine huko. Ni muhimu sana kuyalinda yale mabao. Mimi nilimuelewa kocha, na nikukumbusha kitu, Ethiopia hata kama utawafunga bao 5, mechi ikiisha possession inaweza kuwa nakuzidi. Sababu nature wao wanacheza zile pasi. Nafikiri hata mechi ya moja moja hapa uliona watu wakasema bwana, mbona mpira wote wamecheza wao? Wao ndio kawaida yao kucheza taratibu, hawana haraka, wafunge wasifunge, wanaonekana hawajali. Na bahati nzuri umeona Ethiopia tumeenda kuwafunga. Kwa hiyo unaona nyumbani tulishindwa kuwafunga, ugenini tumeenda tumewafunga, na ninaamini mimi Guinea tena tutawafunga. Performance sio mbaya, inaridhisha. Mimi naweza nikasema tuwape moyo vijana wetu, tuambie tunawategemea wao, ndio naweza nikasema ndio nyenzo ambayo itafanya sisi tuwe na furaha au tuwe na majonzi.
Ukanda wetu tayari kuna wenzetu washafuzu. Uganda tumeona kashaondoka, jirani yetu Zambia naye tayari ameshaondoka, wote wamesha qualify. Congo. Hii inatuongeza motisha na sisi tuwe miongoni mwa timu zilizo qualify.
Sasa hivi Tanzania ni one of the giant tunapozungumzia kwenye ukanda wa Eastern Central Africa. Obvious itakuwa inawafanya vijana watamani na wenyewe kufuzu, kwa sababu wale wameshafuzu, kwa nini sisi tusifuzu? Inawezekana kabisa, na ninaamini tutafanya vizuri.
Wakati taarifa hii inatoka haukuwa Tanzania.